Hali gani mtazamaji na msikilizaji wa Serengeti TV, ikiwa leo ni tarehe 29 ya Julai 2021, tukiwa tunaenda kumalizia mwezi Julai. Hii ni meza ya magazeti tukiwa hapa Serengeti TV. Lakini leo tuna magazeti la Majira, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Jamvi la Habari, tuna gazeti la Nipashe, Uhuru, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linakupa nafasi ya kufahamu taarifa za kimichezo kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Lakini nikianza na gazeti la Majira, taarifa kubwa hapa mbele inasema Rais Samia chanjo ya UV COVID-19. Ikiwa hapa namuona rais akiwa anapatiwa chanjo katika mkono wake wa kushoto. Taarifa nyingine inayojitokeza hapa inasema kirusi cha ua wanafunzi kujeruhi wengine sita. Kifusi cha ua wanafunzi na kujeruhi wengine sita. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini vile vile NMB yawalipa mamilioni waliofunguliwa Kariakoo. Taarifa hii ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Dr. Rose Rwakatare aipa UVCCM baskeli 16. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Lakini pia sema Nabii Joshua, acheni kupinga chanjo, Rais Samia songa mbele. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Mwananchi, taarifa ambayo iko hapa juu, taarifa nzito imejitokeza hapa kuhusiana na chanjo. Jana kulikuwa kuna uzinduzi wa chanjo katika nchi yetu Tanzania. Lakini taarifa hii hapa inasema kwamba chanjo ya corona ni salama. Chanjo ya corona ni salama. Hii baadhi ya Tanzania wengi walikuwa na hofu kuhusiana na chanjo hii hapa ya corona, lakini baadhi ya viongozi wetu wa nchi akiwemo rais wetu Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa, yeye aliweza kutoondoa hofu kulingana na yeye kupata chanjo. Lakini baadhi ya viongozi wa dini, viongozi wa siasa pia tayari wameshaonyesha mwitikio wao kwa ajili ya kuwatoa hofu wananchi kuhusiana na chanjo hii ya COVID-19. Hapa tena namuona Mheshimiwa Mama Samia akiwa anapata chanjo kwa mkono wake wa kushoto. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Hapa nasema taarifa nyingine inasema sintofahamu ya laini milioni 10 kutohakikiwa. Sintofahamu ya laini milioni 10 kutohakikiwa. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Shehena ya mbolea kupunguza bei sokoni. Shehena ya mbolea kupunguza bei sokoni. Ipunguzaje bei sokoni ya mbolea? Shehena zake zimekuwaje mpaka bei inapungua? Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Na gharama chanjo ya homa ya ini kushuka baada ya kutokea mtafaruku mkubwa sana na wananchi kuweza kushindwa kutibu homa ya ini kutokana na bei ilikuwa ghali. Sasa hivi tena taarifa inakuja kwamba gharama ya chanjo ya homa ya ini kushuka. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Lakini kupeleka gazeti la Jamvi la Habari ambalo taarifa kubwa ni kuhusiana na tukio la jana ambalo tumezindua chanjo yetu kitaifa hapa Tanzania. Anasema Rais Samia, Watanzania wengi wanataka chanjo. Watanzania wengi wanataka chanjo kutokana na janga hili la COVID kuonekana kwamba ni janga ambalo haliwezi kudhibitika duniani. Ni kwamba sasa tunahitaji chanjo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Na taarifa hii utaipata katika ukurasa naam. Yes, anasema viongozi wa dini waunga mkono chanjo ya corona. Ukurasa wa 5 utakutana na taarifa hii katika Jamvi la Habari. Laini 10, laini 1800, laini 1800, laini 18622 zilizotumika kwa utapeli zafungiwa. Laini 18622 zilizotumika kwa utapeli zimefungiwa. Zimefungiwa namna gani umeweza kuzigundua laini hizo? Ni nani kaweza kufungia laini hizo? Tafuta makala yako ya Jamvi la Habari, chukua ukurasa wa 5 utakutana na taarifa hii hapa. Lakini katika gazeti la Nipashe inasema uamuzi mgumu, nikimwona Rais Mama Samia hapa akiwa anapata chanjo ya COVID-19. Asema Samia atoa sababu 6 kupata chanjo ya corona, dozi zaidi zaja, askofu akemea wanaopinga. Hii ni kitu ambacho kimekuwa kina wasiwasi sana kwa Tanzania na baadhi ya viongozi wetu akiwemo mheshimiwa ameweza Kuweza kutoa sababu ya kupata chanjo hiyo, kwa nini apate chanjo? Kwa hiyo chukua na ukurasa wa pili, chukua gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, utapata sababu sita ambazo kazitoa yeye kwa nini apate chanjo na kwa nini chanjo itumike Tanzania. Tuitumie, kila Mtanzania atumie chanjo hiyo ya COVID-19. Lakini pia nasema makundi hatarishi homa ya ini yatajwa, ukurasa wa 7 gazeti hili la Nipashe. Lakini nasema chanjo nyingine 4 corona zaja nchini. Ukurasa wa pili utapata taarifa hii hapa kwamba licha ya chanjo hii ya kwanza ambayo imekuja, lakini pia kuna chanjo 4 ziko njiani tayari, zinafika Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya Tanzania kuhusiana na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID inakuwa salama kwa asilimia hata angalau chache tu. Nasema nyoka asababisha mwalimu mkuu kuikimbia nyumba. Nyoka isababisha mwalimu mkuu kuikimbia nyumba. Taarifa hiyo kupata katika ukurasa wa 8 gazeti hili la Nipashe. Watoto kortini tuhuma kwa kugushi saini warithi mali. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Mwanamke auawa kikatili kwa madai ya ugomvi wa mali. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 8 katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru na Ukweli Daima ni kwamba taarifa kubwa ambayo imejitokeza hapa ni kuhusiana tena na tukio la jana kufungua chanjo ya COVID kitaifa. Inasema sasa chanjo sasa rasmi. Nikiamua tena Mama Samia akiwa anapata chanjo ya mkono katika mkono wake wa kushoto. Akasema kwamba wananchi waunga mkono chanjo. Ukurasa wa pili katika gazeti la hili la Uhuru. Mkuu wa majeshi Jenerali Mabeyo anapata chanjo tayari. Nikiwa namuona hapa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo akiwa anapata chanjo mkono wake wa kushoto, akihakikisha kwamba chanjo anaiunga mkono. Lakini pia Mufti Zubeir, Sheikh Zubeir, Mufti Zubeir, Sheikh wa kitaifa akipata chanjo pia namuona hapa. Lakini pia Askofu Dr. Shoo akipata chanjo pia namuona hapa. Mashehe na maaskofu ni miongoni mwa viongozi ambao wamejitokeza kupata chanjo kumuunga mkono Rais Samia katika uzinduzi wa chanjo dhidi ya COVID-19. Waziri Mkuu Majaliwa namuona hapa akipata chanjo. Kwa hiyo niseme kwamba baadhi ya viongozi tayari wametuaminisha kwamba chanjo hii ni salama. Hiyo ilikuwa ni Uhuru na Ukweli Daima, lakini tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti ambalo lina nafasi ya kufahamu taarifa za kimichezo. Taarifa ambayo iko hapa, taarifa picha kubwa hapa inasema Yanga yashusha wawili Kagame. Yanga washusha wawili Kagame. Lamine bye bye, Rasta Mkongo ndani. Taarifa hizi katika gazeti la Mwanaspoti, unaweza kupitia nakala yako sasa uweze kupata taarifa hii usome kiundani zaidi. Lwanga agawa milioni 200. Lwanga agawa milioni 200. Kagawa kwa nani? Kazitoaje? Kapataje? Kulingana goli alilofunga au ni namna gani ambayo amepata milioni 200 za kugawa? Chukua nakala yako sasa gazeti la Mwanaspoti uweze kujipatia taarifa hii kiundani zaidi. Bosi mpya Varane afunika kwa mshahara. Hapa namuona Raphael Varane ambaye ni beki pia Ufaransa na sasa hivi akiwa Man U, anasema afunika kwa mshahara. Nasema tena kilichomtoa Manara Simba, ikiwa ni taarifa ambayo ina trend sana mitandaoni na baadhi ya watu kuweza kushangaa na kuweza kuumia hasa katika wapenzi wa kandanda Tanzania kutokana na msemaji wa klabu hiyo ya Simba Haji Sunday Manara akiwa ameweza kuacha kushirikiana na klabu hiyo katika kitengo cha habari. Ni moja kati ya taarifa ambayo pia Mwanaspoti amekuandikia kilichomtoa Manara Simba. Sababu kuu ambazo zimemtoa Manara Simba ni zipi? Chukua makala yako Mwanaspoti, utasoma taarifa hii. Chelsea yaingia dili na Konde. Chelsea yaingia dili na Konde. Kichuya Mauya hakumchangia Mdamu. Naam, Kichuya Mauya hakumchangia Mdamu. Kamchangiaje? Imetokeaje? Chukua gazeti lako la Mwanaspoti. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya vichwa vya habari vilivyogonga mioyo ya Watanzania hasa katika Tanzania yetu na nje ya Tanzania. Naitwa Sasa Mohamed, ni meza magazeti. Usikose kufuatilia kesho na siku zijazo.